Na akaeneza mbawa zake katika mapaja yake kwa nguvu baina yao wawili kwa miguu yao, na akafanya uzito juu ya mtume kumpanda, na akaweka Jibril mkono wake juu ya nywele zake. Kisha akaja, kisha akasema, huoni haya ewe Buraku, na naapa kwa Mwenyezi Mungu hakupanda kiumbe mkarimu juu ya Mwenyezi Mungu kuliko Ibrahim. Na akaona haya mpaka akabubujika kwa jasho, akatulia mpaka akapanda, na ikawa manabii wakipanda kabla yake yeye. Na akasema Said ibn Musayyib, wasiokuwa wengineo ambao kwamba ni mnyama wa Ibrahim aliyekuja kwa kupanda juu yake katika Baitul Haram ya Ibrahim. Na akaenda naye, basi akaenda naye Jibril naye kwa upande wa kulia na Mikaeli kwa upande wa kushoto.
Na kutoka kwa Saadi aliokuwa ameshikilia vipandio vya Buraku alikuwa ni Jibrilu, na aliokuwa ameshikilia kamba za Buraku alikuwa ni Mikaili. Basi wakaenda mpaka wakafika katika ardhi yenye mitende mingi. Akasema Jibrilu kumwambia Bwana Mtume, shuka na uswali mahala hapa. Bwana Mtume akafanya kitendo cha kushuka, kisha akampanda Buraku. Kisha akasema Jibrilu kumuuliza Bwana Mtume, je, wajua ni pahala gani umeswali? Akasema Bwana Mtume, sijui. Akasema Jibrilu, umeswali sehemu itwayo Bitaibata, na pahala hapa ndio pakuguria. Basi Buraku akaondoka kwa mwendo mkali, apomoka pamoja naye Bwana Mtume, aweka kwato zake kwa namna itakavyodiriki kuona macho yake. Akasema Jibrilu kumwambia Bwana Mtume, shuka na usali mahala hapa. Bwana Mtume akafanya kitendo cha kushuka na kuswali, kisha akampanda Buraku. Akasema Jibrilu kumwambia Bwana Mtume, je, wajua ni mahala gani uliposwali? Bwana Mtume akasema sijui. Akasema Jibrilu, umeswali sehemu itwayo Bimadiana, katika mti wa Nabii Allahi Musa. Kisha akaondoka Buraku kwa mwendo mkali, apomoka pamoja na Bwana Mtume. Akasema Jibrilu kumwambia Bwana Mtume, shuka na uswali mahala hapa. Bwana Mtume akafanza kitendo cha kushuka na kuswali, kisha akampanda Buraku. Akasema Jibrilu kumuuliza Bwana Mtume, je, wajua ni pahali gani umeswali? Akasema Bwana Mtume, sijui. Akasema Jibrilu, umeswali katika jabali la pango pale Mwenyezi Mungu alipomzungumzisha Musa maneno. Kisha wakaenda mpaka katika ardhi yakawadhihirikia wao majengo ya Shamu. Akasema Jibrilu kumwambia Bwana Mtume, shuka na usali mahala hapa. Bwana Mtume akashuka na kusali, kisha akampanda Buraku. Buraku akaondoka mwendo mkali, apomoka pamoja na Bwana Mtume. Akasema Jibrilu kumwambia Bwana Mtume, yeye wajua ni pahala gani umeswali? Bwana Mtume akasema sijui. Akasema Jibrilu, umeswali sehemu itwayo Baitlahami, pale alipozaliwa Isa kijana cha Maryam.
Alipokuwa yeye mtume akitembea juu ya Buraq, alipoona ifrit kutokamana na majini akimzenga yeye na kinga yake kutokamana na moto. Kila alipokuwa akizunguka akigeuka alimuona yeye. Jibril akanena kumwambia mtume, je, nikufundishe kilma au maneno utakayosema? Pindi ukisema uzimika kinga yake Ikaporomoka mdomo yake. Mtume akanena ndiyo. Faqala Jibril, Jibril akanena, sema najilinda kwa dhati ya Mwenyezi Mungu tukufu na kwa maneno yake iliyotimu ambazo kwamba haipiti mwema au muovu, kutokana na shari ambayo kwamba hushuka kutoka mbinguni, na shari ambayo kwamba hupanda juu mbinguni, na shari ambayo kwamba imeumbwa katika ardhi, na shari ambayo kwamba hutoka katika ardhi, na fitna ya usiku na mchana, na venye kuzuka usiku na mchana, na venye kuzuka huzuka kwa kheri. E mwinga wa rehma. Akaporomoka mdomo wake, ikazimika kinga yake. Wakaenda mpaka walipofika watu ambao kwamba wanalima, na katika hiyo siku wanavuna, na kila anapokuwa wanavuna huwarejea kama ilivyokuwa. Mtume akanena, e Jibril, na kina nani hawa? Akanena, hawa ni wakina ambao kwamba walikuwa walipigana jihadi katika njia ya Allah, huongezewa wema bisabiamiatin dhafin, kwa nyongeza 700, na yale ambao kwamba alikuwa akitoa fahuwa huwekewa badali, na wakapata harufu nzuri. Faqala, akanena, e Jibril, hii nini? Mahadhi, nini hii? Akasema, hii ni harufu ya mwanamke ambao kwamba ni mchanyaji nywele wa msichana wa Firaun na watoto wake. Pindi alipokuwa akichana nywele binta Firaun ikaanguka kichana. Akanena, kwa jina la Mwenyezi Mungu amaangamia Firaun. Akanena binta Firaun, je, una mola asiyekuwa babangu? Akanena msichana, naam. Qalat, akanena, je, niambie babangu? Akanena, ndiyo. Qalat, naam. Je, akamwambia babake, akamlinga, akamwita yeye, akanena, je, una Mungu kando na mimi? Akanena, naam, Mola wangu na Mola wako. Na alikuwa mwanamke wa watoto wawili na mme. Akatumiliza kwa wao rai mwanamke na mwanamume warejee katika dini yao. Wakakataa wawili, wakanena, ukituua sisi tujalie tufanyie wema minka kutoka kwako ilaina kwetu sisi. Ukituua sisi tujalie katika nyumba moja au shimo moja utuzike ndani yake sote. Akanena, dhaki hilo laki kwako wewe bima kwa yale ambayo kwamba laki unayo wewe alaina kwetu sisi kutokana na haki. Akaamrisha alete sufuria ya shaba fauhya, ikatiwa mafuta ya zaiti ikawashwa moto. Kisha akaamrisha atupe fia ndani yake watoto wake wakatupwa mmoja baada ya moja mpaka alipofikia katika wale wadogo wenye kunyonyesha. Faqala, akanena, ya wewe mamangu, jitupe wala usirudi nyuma, hakika wewe uko kwenye haki. Akajitupa na huyo mtoto aliyezungumza waqala, akanena watakalama, aliyezungumza katika wale walio katika malezi ni wanne, ni huyo mtoto mdogo na shahidi Yusuf wa sahibu Jureju wa Isa bin Maryam.
Thumma ata ala qaumi, kisha alikuja juu ya watu wanapondwa vichwa zao, kila zinazopondwa hurudi kama zilivyokuwa, wala hawachi kuponda hao min dhalika shay'un, kwa maana kitu. Faqala ya Jibrilu, akasema bwana mtume Jibril, man haulai, nani hao? Qala haulai alladhina, amesema hao ni wale kwamba tatathaqalu ruusuhum, yao nzito kichwa zao, ani salati almaktubati, katika swala ya faradhi. Kisha alikuja kwa watu ala aqbalihim riqa'u, juu ya tupu zao za mbele wana kizibo, ala adbarihim, na juu ya tupu zao za nyuma riqa'u, wana kizibo. Yasrahuna, wanalisha kama tasrahu al-iblu, kama walivyolisha ngamia na mbuzi. Wanakula miti yenye miba na matunda zenye miba na mapande ya moto ya Jahannam, wa hijaratuha, na mawe zake.
Faqala, akasema Bwana Mtume, man haulai, nani hawa wewe Jibril? Akasema Jibril, hao ni wale ambao kwamba hawatoi sadaka katika mali zao na hawajawadhulumu Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Kisha alikuja kwa watu katika mkono zao wana nyama yenye kuiva, fi quduri, katika chungu, na nyama nyingine mbichi na mbaya, na wanakula na wakawajalia wanakula hiyo ni nyama mbichi mbaya, na wanaacha ile nyama yenye kuiva nzuri. Akasema Bwana Mtume, nani hawa wewe Jibril? Akasema Jibril, huyu ni mtu katika umma wako atakuwa mbele yake mwanamke halali mzuri, na atamjilia mwanamke mchafu, atalala na yeye hata mpaka atapambaukiwa, na mwanamke atasimama mbele ya mwanamume wake halali mzuri, atamjilia mwanaume mchafu, atalala na yeye maahu, pamoja na yeye mpaka atapambaukiwa. Kisha alikuja gogo ala tariqi, juu ya njia, la yamuru biha, hapiti mtu kwa hiyo njia, thawbun, wala nguo wala shay wala kitu kingine. Kupasua. Akasema Bwana Mtume, nani huyo wewe Jibril? Akasema Jibril, hii ni mfano wa kaumu zako katika umma wako, yaquduna, wanakaa katika njia, fayaqtunahu, na wanazuia watu wanakata hiyo njia. Watala, na akamsomea aya, wala taqudu bikulli sirati, wala msikae kwa kila njia, tuiduna, kuwatisha watu, watasuduna an sabilillahi, na mkazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Kisha utaona Mtume akaona mtu akiogelea katika mto wa damu, na mto wa damu huo kisha kila mawe. Akauliza Mtume, huu ni mfano wa mtu anayekula riba. Kisha akapita akaona mtu amekusanya kitita cha kuni ambacho kwamba kitita kile hakuweza kukibeba na kilikuwa kimemzidia juu yake. Akauliza Mtume kumwambia Jibrili, je, huu ni mfano gani? Na Jibrili akamwambia, huu ni mfano wa mtu katika umma wako atakuwa kwake yeye ana amana za watu na hataweza jua kuzitekeleza na atataka kuzidishiwa juu yake. Kisha akapita juu ya kaumu hapo kwamba wanakata ndimi zao na midomo yao kwa makasi iliyokuwa ya chuma, na kila wakikata ndimi zao na midomo yao inaregea kama ilivyokuwa, na hakuacha juu ya kufanya hivyo. Na akauliza Mtume, je, huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano ambapo kwamba wanahutubu fitna na wanasema wasioyafanya. Kisha akapita kwa kaumu hapo kwamba walikuwa na kucha ndefu zenye shaba, wanajipaparua kwa hizo kucha zao kwenye nyuso zao na vifua vao. Akauliza Mtume, je, huu ni mfano gani? Na Jibrili akamwambia, huu ni mfano ambao kwamba wa watu ambao kwamba wanakula nyama za wenzi wao, yani wanasengenya na wanaingilia katika heshima zao. Kisha akapita juu ya tundu ama tundu ndogo ambapo kwamba inatoka fahali mkubwa. Kisha akajalia yule fahali mkubwa anataka kurudi pale kwenye ile tundu ndogo na asiweze. Kisha akauliza Mtume, je, huu ni mfano gani? Na Jibrili akamwambia, huu ni mfano wa umma wako. Mtu kutoka umma wako anazungumza kilma kilichokuwa kikubwa, kisha anajuta kutokana na hicho kilma na asiweze kukiregesha. Na baina alipokuwa akipita Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia sauti kutokana kwake ubavu wake wa kulia ukimuita, ewe Mtume, na wala hakuangalia. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, hii ni sauti ya Myahudi, na lao ungemjibu basi umma wako wote wangekuwa Yahudi. Na pindi alipokuwa akipita katika ubavu wake wa kushoto alisikia sauti ikimuita na wala hakuangalia. Akauliza Mtume, je, huu ni mfano gani? Na Jibril akamwambia, hiyo ilikuwa ni sauti ya Mnaswara, na lao ungelimjibu basi umma wako wote wangekuwa Wanaswara. Na huu baina akipita kwa mwanamke alikuwa uchi, dhiraa zake juu yake alikuwa Mwenyezi Mungu amemuumba kwa uzuri. Akamuita yule mwanamke, ewe Mtume, niangalia. Lakini Mtume hakumwangalia. Akauliza Mtume, je, huu ni mfano gani? Na Jibrili akamwambia, huu ni mfano wa dunia, na lao ungelimjibu basi umma wako wangechagua dunia kuliko ahera.
Wangechagua dunia juu ya ahera yao. Na baina akipita Mtume aliitwa na mzee. Alipokuwa mzee huyo alikuwa yuko kando na njia, huku akisema, ewe Muhammad. Akasema Jibrili, bali nenda. Kisha akauliza Mtume, ewe Jibrili, huu ni mfano gani? Na Jibrili akamwambia, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu, yani Ibilisi anataka kukuondosha wewe. Na akaenda na huku akapita kwa kinyanya kikongwe ambacho kwamba kilikuwa kimezeeka kimeketi, kilikuwa kando ya njia. Akamuita yule mwanamke kile kinyanya kikongwe, ewe Mtume niangalie, na wala hakumwangalia Mtume. Na akauliza Mtume, je, huu ni mfano gani? Na Jibril akamwambia, huu ni mfano wa dunia, hakubakia kutokana na umri wa dunia isipokuwa ni umri wake wote. Kisha akapita mpaka akafika katika mji wa Baitul Maqdis na akaingia katika mlango wa kulia. Kisha akashuka kutoka na Buraki akamfunga katika mlango wa msikiti kwa kikuku ambacho kwamba walikuwa wakimfunga manabii wengine juu yao swala na amani. Na katika riwaya nyingine ni kwamba Jibrili aliingia katika pango huku akiweka vidole vyake na ndani yake akipasua, na akamkaza Buraki, na akaingia katika msikiti kutoka na mlango uliokuwa ukizama jua na mwezi. Kisha akaswali pamoja na Jibrili kila mmoja raka moja moja, na wala hakubakia kutokana na kidogo. Kisha wakakusanyika watu wengi na wakamjua mtume wao, na baina kwa wakiketi na wakirukuu na wakisujudu. Kisha akadhini mwadhini na akakimu swala, na watu wakasimama katika safu wakisubiria nani ataswalisha. Kisha akamchukua Jibrilu mtume kwa mikono yake na akamtanguliza. Kisha akaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili. Na kutoka kukaa ni kwamba Jibrili aliadhini na malaika wakashuka kutoka mbinguni na akakusanya Mwenyezi Mungu mitume na manabii. Kisha akaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa malaika na mitume. Na pindi walipomaliza na pindi walipoondoka, alisema Jibril, atadiri, je wajua maswala halfaka aloswali nyuma yako? Akasema la. Mtume akasema hapana. Akasema Jibrili, ni kila mtume alomtumiliza Mwenyezi Mungu atukusheo. Kisha akasifu kila nabii kutokana na manabii ambao kwamba alotumiza Mwenyezi Mungu kwa sifa zilizokuwa nzuri. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja amemsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa nzuri, na mimi ni mwenye kumsifu juu ya Mola wangu, ni mwenye kusifu juu ya Mola wangu. Kisha akaanza akisema, namshukuru Mwenyezi Mungu kila jinsi ya kushukuriwa ya haki na Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametumiliza mimi ni juu ya rahma kwa viumbe wote na kwa binadamu wote, kwa bashiria wao pepo na kwa epusha wao na kwa nadhiria wao moto. Kisha akanishukisha mimi juu yangu Qur'ani, ndani yake ni ubanifu kwa kila kitu, kwa kila jambo. Kisha akanijalia mimi umma wangu ndo umma uliokuwa bora, umma uliokuwa bora. Kisha akajalia umma wangu ndo umma wa kwanza na umma wa mwisho. Kisha akakifungua kifua changu, kisha akanisamehea madhambi yangu na akaninyanyulia utaji wangu. Kisha akanijalia mimi ni ufunguo wa mwisho. Kisha akasema Jibrili kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo ubora, kwa huo ubora, e Muhammad. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa na kiu, kiu ambayo kwamba hajawahi shikwa kabisa katika maisha yake. Akamjia yeye Jibrilu akama huku akiwa na vyombo viwili, chombo cha kwanza akiwa kimebeba tembo na chombo cha pili kimebeba maziwa. Na akachagua Jibrilu na akachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam maziwa, na akachagua Jibril, akachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam maziwa na akanywa, na akaambia, lao ungechagua pombe basi wangaliangamia kila mmoja katika umma wako.
Kwamba inapanda mwanadamu, basi hawakujua viumbe uzuri wa kutokamana na hiyo ngazi. Inayo ngazi hiyo daraja kutokamana na dhahabu, na hiyo ngazi hiyo inatoka katika Pepo Firdaus iliyopambwa kwa lulu. Katika kuliani kwake kuna malaika na kutoka katika kushotoni kwake kuna malaika. Basi amepanda Mtume na Jibrili hata mpaka wakafika kwa kikomo katika mlango kutokamana na milango ya mbingu ya dunia. Mlango huu unaoitwa mlango wa kuhifadhi, na juu yake kuna malaika anayeitwa Ismaili, na yeye ni bwana wa mbingu ya dunia, anaishi katika hewa na wala hapandi katika mbingu katu, na wala hashuki katika ardhi, isipokuwa siku amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbele yake kuna malaika 70, pamoja kila malaika ana jeshi la malaika 70,000. Basi ametaka kufunguliwa Jibrili mlango wa mbingu, ikasemekana, nani wewe? Akasema Jibrili. Ikasemekana, pamoja nani na nani kwako wewe? Akasema Muhammad. Ikasemekana, na hakika umetumwa kwake yeye. Na katika riwaya inasemekana hakika umetimilizwa kwake yeye. Akasema ndiyo. Ikasemekana, kongoe kwake yeye na jamaa, Mwenyezi Mungu ambakishe na ampe uhai kutokamana ndugu na kutokamana na uongozi. Basi neema ya ndugu na neema ya uongozi na neema mwenye kuja amekuja, amefungua kwa wao wawili. Basi walipoingia wakamkuta Adam, juu yake amani, na yeye ni baba wa wanadamu kama umbile siku alivyomuumba Mwenyezi Mungu atukushiwe juu ya sura yake. Kisha ameonyeshwa juu yake roho za manabii na kizazi chake waumini. Akasema, roho nzuri na nafsi nzuri zijalie hizo katika waliokuwa juu. Kisha akaonyeshwa juu yake roho na kizazi chake kilichokufuru. Akasema, roho mbaya na nafsi mbaya zaidi ijalie hizo katika jela. Na ameona katika kuliani kwake weusi, na mlango unaotoka katika mlango huo harufu nzuri, na katika kushotoni kwake weusi akauona, na mlango unaotoka katika mlango huo harufu mbaya tena mbaya zaidi. Na pindi alipotazama katika upande wa kuliani kwake amecheka na akatoa bishara. Na pindi alipotazama katika upande wa kushotoni kwake amehuzunika na amelia. Basi akatoa salamu juu yake Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Basi ikarudishwa juu yake amani. Kisha akasema, kongoe kwa kijana mwema na nabii mwema. Basi amesema Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, ni nani huyu e Jibril? Akasema Jibril, huyu ni baba yako Adam, na huu weusi ni roho za watoto wake. Basi watu wa kuliani kwake miongoni mwao ni watu wa peponi, na watu wa kushotoni kwake miongoni mwao ni watu wa motoni. Basi pindi alipoangalia katika upande wa kuliani kwake amecheka na akatoa bishara. Na pindi alipoangalia katika mlango wanaoingia ni kutokamana na kizazi chake amecheka na akatoa bishara. Na katika mlango wa moto pindi alipoangalia Wenye wanaoingia katika mlango huo ni katika kizazi chake. Amelia na akahuzunika. Kisha ukapita muda mchache, akapata mla riba na mali ya yatima na mwenye kuzini na wasiokuwa hao katika hali mbaya kwa mfano wa yaliyotangulia na mbaya zaidi.
Kisha akapanda Jibril pamoja na mtume katika mbingu ya pili, akataka kufunguliwa Jibril. Kukaulizwa ni nani huyo? Jibril akasema Jibril. Kukaulizwa na uko pamoja na nani? Akajibu Jibril akasema Muhammad. Au hakika umetumilizwa kwake yeye? Akajibu Jibril akasema ndiyo. Ukasemwa kongoweo kwake yeye na jamaa, ampe uhai Mwenyezi Mungu kutomana na ndugu na khalifa. Basi neema ya ndugu na neema ya ukhalifa na neema ya kujiliwa. Akaja mwenye kuja, wakafunguliwa mlango, kisha wakaingia. Walipoingia aliwakuta vijana wawili wa khalifa yake, ni khalati yake Isa bin Maryam na Yahya kijana cha Zakaria. Alifanana mmoja wao na sahibu yake kwa nguo zao na nywele zao, na walikuwa pamoja nao kote kutokana na kaumu zao. Pindi Isa alikuwa ni mwenye kimo cha kati na kati, mwenye nywele za kulala, apondokea kwa uwekundu na weupe, nywele zake zimelala kichwani kana kwamba ametoka katika jimasi, yani sehemu ya kuoga. Alifananisha Bu'urata bin Mas'udi Thaqafi, akamsalimia yeye, akasalimia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimshikie. Wakaregesha salamu, kisha akasema kongoweo kwake yeye kwa ndugu mwema na mtume mwema, wakamwombea yeye khairi. Kisha wakapanda mtume pamoja na Jibril kwa wingu wa tatu. Akataka kufunguliwa Jibril, kukaulizwa ni nani huyo? Akasema Jibril. Na uko pamoja na nani? Akajibu Muhammad. Au hakika umetumilizwa kwake yeye? Akajibu ndiyo. Kukasemwa kongoweo kwake yeye na jamaa, ampe uhai Mwenyezi Mungu tumana ndugu na uhalifa. Basi neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema ya mwenye kujiliwa. Akaja mwenye kuja akawafungulia mlango. Walipoingia walimkuta Nabii Yusuf, na lilikuwa pamoja naye kote kutokana na kaumu yake. Akamsalimia yeye, akaregesha salamu mtume, kisha akasema kongoweo kwa ndugu mwema, na akamwombea yeye kwa dua ya kheri. Na alikuwa amepewa nusu ya uzuri. Na katika riwaya nyingine, hakuumba Mwenyezi Mungu mzuri mfano wake, hakika amewashinda watu na uzuri. Uzuri wake ni kama mwezi, mfano wa usiku wa mwezi uliotimia katika nyota zingine. Akasema, ukaulizwa nani huyo? Yani mtume amemuuliza Jibril, nani huyo? Jibril akamjibu akasema ndugu yako Yusuf. Kisha akapanda Jibril pamoja na mtume katika uwingu wa nne. Akagonga Jibril mlango akataka kufunguliwa, ukaulizwa ni nani huyo? Jibril akajibu akasema ni Jibril. Na uko pamoja na nani? Akajibu Muhammad. Au hakika umetumilizwa kwake yeye? Akajibu naam. Ukasemwa kongoweo kwake yeye na jamaa. Mwenyezi Mungu ampe uhai tumana ndugu na neema ya khalifa na neema ya khalifa na neema ya mwenye kuja. Akaja mwenye kuja akawafungulia mlango. Walipoingia walimkuta Nabii Idris. Hakika amemrufaisha Mwenyezi Mungu, amemweka sehemu ya juu.
Akamsalimia yeye, basi Mtume akaregesha salamu. Kisha kukasema marhaban, kongoweo kwako wewe, kwa ndugu mwema na nabii mwema. Kisha akamwombea dua ya kheri. Kisha wakapanda kwa wingu wa tano. Akagonga mlango Jibril, akataka kufunguliwa. Kukaulizwa ni nani huyo? Jibril akasema ni Jibril. Na kukaulizwa uko pamoja na nani? Akajibu Muhammad. Kukaulizwa au umetumilizwa kwake yeye? Akajibu naam. Kukasemwa kongoweo kwake yeye na jamaa. Mwenyezi Mungu ampe uhai kutumana ndugu na khalifa. Basi neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema ya mwenye kujiliwa. Akaja mwenye kuja akawafungulia wao. Pindi walipoingia walimkuta Nabii Harun, na nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu yake ni nyeusi, za kurubia kupiga sehemu ya kitovu chake kutomana urefu wake, na pambizoni mwake kuna kaumu kutomana Bani Israeli, na yeye atona visa alaihim kwa wao. Akamsalimia akaregesha salamu Mtume, kisha akasema kongoweo kwa ndugu mwema na nabii mwema. Kisha akamwombea dua ya kheri, akasema, akauliza ni nani huyu? Mtume anauliza. Jibril akamjibu akasema huyu ni mtu anayependwa katika kaumu yake, Harun bin Imran, ni Harun kijana cha Imran.
Kisha wakapanda katika umbingu wa sita na akataka kufunguliwa mlango Jibril. Kisha kukaulizwa ni nani? Akasema Jibril, ni mimi. Kukaulizwa tena, na ni nani aliyekuwa pamoja na wewe? Qala, akasema ni Muhammad. Kukaulizwa, je, hakika yake yeye ametimilizwa? Akasema naam. Kukasemwa, kongwe kwake yeye na amani na amuishee Mwenyezi Mungu kutokamana na ndugu na kutokamana na kiongozi, na neema ya ndugu na neema ya kiongozi na neema ya mwenye kujiliwa amekuja. Kisha ukafunguliwa mlango kwa wao wawili, na ikajaliwa kupita mtume pamoja na mitume waliokuwa pamoja na wao mapote, na mtume pamoja na manabii waliokuwa pamoja nao kaumu, na nabii pamoja na manabii wasiokuwa na wao mtu yoyote. Thumma, kisha akapita mtume kwa weusi mkubwa uliokuwa umeziba pambizo, na akauliza, ni nani au ni wa nani ummati huu? Akaambiwa ni wa Musa, ni Musa na umati wake, lakini enua kichwa chako. Na pindi alipoenua aliuona weusi mkubwa, hakika umeziba pambizo kutokamana na pambizo zote. Na akaambiwa kwake yeye, hawa ni umma wako, na wasiokuwa hawa 70,000 wataingia peponi pasi na hesabu. Na pindi walipoingia walimkuta Nabii Musa kijana cha Imran, ambaye ni mtu aliyekuwa mweupe ulioiva kwa wekundu, ambaye ni mrefu kana kwamba ni kutokamana na watu wa sehemu ya Shanuata waliokuwa na nyele nyingi katika miili yao, lao wangelivaa kanzu mbili zingelipenyeza nyele zao na kutoka upande wa pili. Kisha akamsalimia Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, na akarudisha salamu juu yake, na akamwambia kongwe kwa ndugu mwema na nabii mwema. Kisha akamwombea dua ya kheri kwake yeye, na akasema, wanadai watu hakika yangu mimi ni mtukufu zaidi wa Bani Adam kwa Mwenyezi Mungu kumliko huyu, lakini hakika yake yeye ni mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuniliko mimi. Na alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kulia Nabii Musa, na akaulizwa kwake yeye, nini kinachokuliza? Akasema, nalia kwa hakika kijana huyu ametimilizwa baada yangu mimi na ataingia peponi kutokamana na umma wake waliokuwa wengi kuliko umma wangu mimi. Na miongoni mwa umma wangu mimi wanadai Banu Israila, hakika yangu mimi ni mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kumliko huyu, ilhali huyu kijana wa Bani Adam amekuja baada yangu mimi duniani, lakini mimi nitaingia baada yake yeye peponi.
Na lau angekuwa ataingia peke yake peponi nisingelijali, lakini ataingia yeye pamoja na ummati wake. Kisha wakapanda Mtume na Malaikatul Jibril mpaka katika mbingu wa saba, na akataka kufunguliwa Jibril mlango, na kukaulizwa ni nani? Akasema ni mimi Jibril. Kisha pakaulizwa tena, na ni nani aliyekuwa pamoja na wewe? Akasema ni Muhammad. Kukaulizwa, je, ametimilizwa kwake yeye? Akasema naam. Kisha kukasemwa, kongwe na amani na amuishe Mwenyezi Mungu kutokamana na ndugu na kutokamana na kiongozi, na neema ya ndugu na neema ya kiongozi na neema ya mwenye kuja na mwenye kujiliwa amekuja. Kisha ukafunguliwa mlango kwa wao wawili, na pindi alipoingia alimkuta Nabii Ibrahim kipenzi wa Mwenyezi Mungu ameketi juu ya kiti mbele ya mlango wa pepo, ameketi juu ya kiti cha dhahabu huku ameegemeza mgongo wake katika Baitul Maamur, na pamoja na yeye akiwa na pote kutokamana na watu wake. Kisha akamsalimia juu yake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, na akarudisha salamu juu yake na akamwambia kongwe kwa kijana mwema na nabii mwema. Kisha akamwambia, waamrishe watu wako wafanye wingi kutokamana na mamezo ya peponi, na hakika ya mchanga wa peponi ni mzuri na ardhi yake ni kundufu. Kisha akamwambia, na mamezo ya peponi ni kusema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha katika riwaya nyingine akasema, wasalimie umma wako, wafikishie umma wako salamu kutoka kwangu mimi na wajuzi wao, hakika ya mchanga wa peponi ni mzuri na maji yake ni matamu, na hakika mimezo yake ni kusema subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na mbele yake palikuwa na kaumu iliyoketi iliyokuwa na watu wenye nyuso nyeupe mfano wa karatasi, na kaumu iliyokuwa na rangi, katika rangi zao kuna chembechembe za vitu. Na akasema, na ukasimama umma ambao kwamba ulikuwa na chembechembe za rangi katika rangi zao, kisha wakaingia katika mto, kisha wakaoga ndani yake, kisha wakatoka hali ya kuwa ni wenye kusafika kutokamana na chembechembe ya rangi katika rangi zao. Kisha wakaingia katika mto wa pili na wakaoga ndani yake, kisha wakatoka hali ya kuwa ni wenye kusafika kutokamana na chembechembe ya rangi katika rangi zao. Kisha wakaingia katika mto wa tatu na wakaoga na wakatoka hali ya kuwa ni wenye kusafika chembechembe za rangi katika rangi zao mfano waliokuwa wenzao. Kisha akasema Mtume Muhammad kumuuliza Jibril, ewe Jibril, ni kina nani hawa ambao kwamba walikuwa na nyuso nyeupe na ni kina nani hawa ambao kwamba walikuwa na chembechembe za rangi katika rangi zao, na ni nini hii mito ambao kwamba walikuwa wakiingia na kuoga ndani yake? Akasema Jibril, hawa ambao kwamba walikuwa na rangi nyeupe ni wale ambao kwamba walikuwa hawazitangamanishi imani zao na shirki, na hawa ambao kwamba walikuwa na rangi na chembechembe za rangi katika rangi zao ni wao watu ambao kwamba walikuwa wakizitangamanisha amali zao nzuri kwa mbovu, kisha wakatubia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawatubia juu yao. Na ama hizi mito, wa kwanza kutokamana nao ni rehma za Mwenyezi Mungu, na wa pili kutokamana nazo ni neema za Mwenyezi Mungu, na watatu ni kuonyesha Mwenyezi Mungu Mola wao kinywaji kilichokuwa tahara. Kisha akasema, hapa ni mahala pako na mahala pa umma wako. Na pindi alipokuwa pamoja na yeye umma wake wakiwa nusu mbili, nusu moja wao walikuwa wamevaa nguo nyeupe kana kwamba ni mfano wa karatasi, na nusu nyingine walikuwa wamevaa nguo iliyokuwa na rangi ya kijivu. Kisha wakaingia katika Baitul Maamur, na akaingia pamoja na wao Nabii Ibrahim, wale waliokuwa wamevaa nguo nyeupe na waliokuwa wamevaa nguo za kijivu wakazuiliwa kwa wao, na wao pia walikuwa katika kheri. Kisha akaswali pamoja na wale miongoni mwa waumini katika Baitul Maamur. Na katika Baitul Maamur kila siku huingia malaika 70,000 na wala hawatoki kutoka ndani humo mpaka siku ya Kiyama. Na hakika Baitul Maamur imeelekeana na Al-Kaaba. Lao ingaliangushwa au kurushwa jiwe kutoka Baitul Maamur ingalianguka juu ya Al-Kaaba. Katika riwaya nyingine, hakika ya Mtume alioneshwa kwake yeye vyombo zitatu kama ilivyotangulia, na akachagua chombo kilichokuwa na maziwa ndani yake, na akamfanyia usawa Jibril kitendo chake kama ilivyotangulia, na akasema kama katika riwaya,
Hakika hili ni umbile ambalo kwamba litakuwa kwako wewe na umma wako. Kisha akaangatishwa mpaka katika Sidratul Muntaha, na hapo hukomeka kila chenye kupanda kutoka katika ardhi huzuiliwa, na kila chenye kushuka kutoka juu mbinguni vile vile huzuiliwa sehemu hiyo.
Min asliha, kutokamana na mzizi wake, anharun, mito, min ma'in, kutokamana na maji, ghairi ghasinin, isiyokuwa yenye kubadilika, wa anharun, na mito, min labanin, kutokamana na maziwa, lam yataghayyar, haibadiliki, taamuhu, utamu wake, wa anharun, na mito, min khamrin, kutokamana na tembo, ladhatin, lenye ladha, lisharibina, kwa wenye kunywa, wa anharun, na mito, min asalin, kutokamana na asali, musaffa, yenye kusafishwa, yasiru raqibu, atembea mwenye kupanda, fi dhilliha, katika kivuli chake, 70 aman, miaka 70, la yaqta'uha, haikati, wa idha nabquha, na pindi duku lake, mithlu, mfano, kulalu hijrin, ni mabalasi ya hijri, wa idha waraquha, na pindi karatasi lake, kaadhani alfiyalati, ni kama masikio ya ndovu, takadu alwarakatu, yakurubia jani, tughatti, yafinika, hadhil ummatu, hao umma. Wa fi riwayati, na katika riwaya, alwarakati, jani, mina, miongoni mwa hilo jani, tudhillu alkhalaiqa, yafinika viumbe, ala kulli warakatin, juu ya kila jani, fiha, ndani yake, malakun, kuna malaika, faghashiyaha, basi kafinika, alwanu, rangi, la yadri, hajui, ma hiya, ambao kwamba nayo, falamma ashiyaha, basi ilipofinika, min amri llahi, kutokamana na jambo la Mwenyezi Mungu, ma ashiyaha, ambao kwamba iliyofinika, taghayyarat, imebadilika. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, taawalat, iligeuka, yaquta, ewe kuta, wa zabarjada, na zabarjada. Fama yastati'u, basi hakuweza, ahadun, yoyote, an yanataha, kuisifu, min husniha, kutokamana na uzuri wake, fia, ndani yake, firashun, popo, min dhahabin, kutokamana na dhahabu. Wa idha fi asliha, na pindi iliyokuwa katika asili ya shina lake, arba'atu anharin, kuna mito minne, naharani, mito miwili, batinani, ni yenye kuwa ndani, wa naharani, na mito miwili, dhahirani, ni yenye kuwa nje. Faqala, basi mtume akasema, ma hadhihi al-anharu, ni mito gani hiyo? Ya Jibrilu, ewe Jibrili. Qala Jibril akasema, amma albatinani, ama hiyo mito miwili iko ndani, fanaharani, basi mito miwili, fil jannati, katika pepo. Wa amma dhahirani, na ama ikiwa katika nje, fanilu, basi ni mto wa Nili, walfuratu, na mto wa Furati. Wa fi riwayati, na katika riwaya, innahu, hakika hiyo, raa, ameona, Jibrilu, Jibril, inda sidrati, kwenye sidra, walahu, anao yeye, 600 janahin, mbawa 600, kullu janahin, kila mbawa, minha, miongoni mwake, kad sadda al-ufqa, hakika imeziba pambizoni, yatanatharu, yaporomoka au yaanguka, min ajnihati, kutokamana mbawa zake, atahawilu, vitisho, adurru, zalulu, walyaqutu, na yaquti, mimma, kutokamana ambao kwamba la yaalamuhu, hajui, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Taala tukusheo. Thumma akhadha, kisha akachukua, ala alkauthari, juu ya mto wa Kauthar, hatta dakhala aljannata, mpaka kaingia peponi. Fa idha fiha, na pindi iliyomo ndani yake, ma la ainun, hakuna jicho, raat, ameona, wala udhunun, wala sikio, saat, kusikia, wala khatara, wala kuwaza kwenye ubongo, ala qalbin, juu ya mwenye moyo, bashari, na mwanadamu. Faraa, basi akaona, Ala babia, juu ya mlango wake, maktuban, ulioandikiwa, as-sadaqata, sadaka, bi'ashri amthaliha, kwa mifano 10, walqardhu, na kukopeshana, bithamaniyati ashara, kwa 18. Faqala, basi akasema, ya Jibrilu, ewe Jibrili, ma balu alqardhi, kwa nini kukopesha, afdal, ni bora zaidi, min as-sadaqati, kutokana na sadaqa. Qala, Mtume akasema, lianna saila, kwa kuwa mwenye kuomba, yasalu, aomba, wa indahu, na anao yeye, shay'un, kitu, walmustaqridhu, na mwenye kukopeshana kimadeni, la yastaqridhu, hakopeshani kimadeni, illa isipokuwa min hajatin, kutokana na haja. Fasara, kaenda, fa idha huwa, na pinda nao yeye, bi anharin, kwa mito, min labanin, kutokana na maziwa, lam yataghayyar, haibadiliki, taamuhu, utamu wake, wa anharu, na mito, min khamrin, kutokamana na tembo, ladhatin, yenye ladha, lisharibina, kwa wenye kunywa, wa anharu, na mito, min asalin, kutokamana na asali, musaffa, yenye kusafishwa. Wa idha fiha, na pindi iliyomo ndani yake, janaba dhullu'lu'i, makopo ya lulu. Wa idha rummanuha, na pindi makodhomani yake, kadulai, ni kama ndoo. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi, idha fiha, pindi iliyomo ndani yake, rummanun, mkodhomani, kaannahu, kana kwamba huyo mkodhomani, juludul ibli, ni ngozi ya ngamia, almukattabati, alopakiwa mizigo. Waraa, na akaona, nara alkauthari, mto wa Kauthar, ala hafataihi, juu ya pambizoni mwake, hubabu durri, makubwa ya lulu, almujawafi, ilo yenye kuwa undani. Wa idha tinuhu, na pindi udongo wake, miskun, wa miski, au farun, yenye kunukia zaidi. Thumma uridhat, kisha ikaonekana, alai, juu lake, annaru, moto. Fa idha fiha, na pindi iliyomo ndani yake, ghadhabullahi, hasira Mwenyezi Mungu, wa zajaruhu, na akakemea, wanakmatuhu, na kutesa kwake, lau turiha, lau ingelitupwa, fiha, ndani yake, alhijaratu, jiwe, waladidu, na chuma, la akaltaha, ungelikula. Fa idha fiha, na pindi iliyomo ndani yake, kaumun, kaumu, yakuluna, wanakula, aljaifa, mfi. Faqala, akasema Mtume, man haulai, ni kana nani hao? Ya Jibril, ewe Sayyidina Jibril. Qala, akasema Jibril, haulai alladhina, wao ndio ambao kwamba, yaakuluna, wanakula, luhuma nnasi, nyama za watu. Waraa, na akaona, malikan, mwenye kumiliki, hazinan, mwenye kuweka hazina, annari, ya moto. Fa idha huwa, na pindi nayo, rajulun, mtu, abis, mwenye kukunja uso, yurafu, julikana, alghadhbu, hasira, fi wajihi, katika uso wake. Fabadaahu, basi kaanzika kwa hiyo, annabii sallallahu alaihi wasallama, mtume mtukufu wa daraja Mwenyezi Mungu apelekee mana amani lake, bisalami, kwa amani. Thumma aghlaqat, kisha ukafungwa, annaru, moto, dunahu, sio kwa hiyo. Thumma rufia, kisha kanyunuliwa, ila sidratil muntaha, mpaka sidratil muntaha. Faghashaituhu, basi kaziba, sahabatu, mangati, fia, ndani yake, min kulli launin, kutoka na kila rangi. Fatakhayyara, akarudi nyuma, Jibrilu, Sayyidina Jibril.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, mustawa ukasikika ndani yake ukisarifika kalamu, na akamwona mtu ameghibishwa katika nuri ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Akasema, ni nani huyu? Je, ni malaika? Ukasemwa hapana. Akasema, je, ni nabii? Ukasemwa hapana. Ni nani huyu? Ukasemwa kwamba Huyu ni mtu alikuwa katika ulimwengu, ulimi wake uko majimaji na kumtaja Mwenyezi Mungu atukushio, na moyo wake ni wenye kufungamana na majumba ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni misikiti. Na hakuwa ni mwenye kuwatukana wazazi wake wawili katu, na akamuona Mola wake utakatifu wa mawi ni wake yeye atukushio, na akapomoka Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake aliyakuwa ni mwenye kusujudu. Akamzungumzisha yeye Mola wake mbele yake na akasema, ee Muhammad. Akaitikia, nimekuitikia Mola wangu. Akasema Mwenyezi Mungu, omba. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe umemchukua Nabii Ibrahim ukamfanya ni kipenzi chako, na ukampa yeye ufalme mkubwa, na ukamzungumzisha Musa kumzungumzisha, na ukampa Daudi ufalme mkubwa, na ukamlainishia kwake yeye vyuma, na ukamsahilishia kwake yeye majabali, na ukampa Suleimani ufalme mkubwa, na ukamsahilishia kwake yeye majini na watu na mashaitani, na ukamsahilishia yeye upepo, na ukampa yeye ufalme ambao kwamba hujampa mtu yoyote kutoka baada yake yeye, na ukamjuza Isa Taurati na Injili, na ukamjalia yeye ni mwenye kupoza maradhi ya balaga na kifafa, na kuhuisha wafu kwa idhini yako, na ukamlinda yeye pamoja na mama yake kutokana na shetani aliyefukuzwa peponi, na hakuwa shetani kwa hao watu wawili na njia. Akasema Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawi ni wake yeye atukushio, hakika nimekufanya wewe kuwa ni kipenzi changu. Na katika riwaya yeye mtume ni mwenye kuandikwa katika Taurati kwamba ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Nimekutuma wewe kwa watu wote, aliyakuwa ni mwenye kuwabashiria pepo na kuwaonya na moto mkali wa Jahannam. Nimekukunjulia wewe kifua chako, kisha nikaondoa mzigo mzito ambao kwamba ulikuwa katika kifua chako, na tukaangatisha jina lako ama utajo wako, na sitajwi mimi Mola wako isipokuwa unatajwa wewe pamoja na mimi. Na nimeujalia umati wako ni umati bora, unaotoa watu, na nimeujalia umati wako ni mbora, na nimeujalia umati wako wao ndio wa mwanzo na wao ndio wa mwisho. Na nimejalia umati wako haujuzu kwa wao kuwazungumzia mpaka washuhudilie. Hakika yako wewe ni mja wangu na ni mtume wangu. Na nimejalia miongoni mwa umati wako watu nyoyo zao zina Injili ndani yake, na nimekujalia wewe ndio wa mwanzo katika manabii kuumbwa, na ndio wa mwisho wao kutimilizwa, na ndio wa mwanzo wao katika kuhukumiwa kwake yeye. Na nimekupa wewe aya 7 na sijapatapo kumpa nabii yoyote kabla yako wewe. Na nimekupa wewe aya 3 za mwisho ya Suratul Bakara kutoka na benki iliyoko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, wala sijampa nabii yoyote kabla yako wewe. Na nimekupa wewe Suratul Kauthar, na nimekupa wewe mafungu 8, ni Uislamu na hijra na jihadi, sadaka na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Toka nilipoumba mbingu na ardhi, nimefaradhisha kwako wewe na umati wako swala 50. Basi simama kwazo swala 50, wewe mtume wangu na umati wako. Na katika riwaya amepewa mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu lake swala 5 na aya 3 za mwisho wa Suratul Bakara. Na nimemsamehe yule ambaye kwamba amekaa katika ulimwengu hajapatapo kumshirikisha Mwenyezi Mungu miongoni mwa umati wako kitu chochote kutokamana na madhambi makubwa, kisha ikatenguka kutokamana yeye kiwingu.
وأخذ بيده جبريل فانصرف سريعا فأتى ala Ibrahima ولم يقل شيئا، ثم أتى على موسى فقال ونعم صاحب أنا لكم. فقال ما صنعت يا محمد؟ ما فرض ربك عليك وعلى أمتك؟ قال فرض علي وعلى أمتي 50 صلاة كل يوم وليلة. Na Jibril akamshika mtume mkono, kisha mtume akaondoka kwa pesa akamjilia Ibrahim. Ibrahim akamwambia chochote, kisha akuja kwa Musa. Musa akamwambia
Amefanya nini Muhammad na amekufarisha nini Mola wako juu yako na juu ya umma wako? Mtume akasema amenifadhilishia juu yangu na juu ya umma wangu sala 50 kila usiku na mchana. Qala irji ila rabbika fas'alhu takhfifa anka wa an ummatika fa inna ummataka la tutiqu dhalik. Musa akamwambia Mtume, rudi kwa Mola wako muulize akupunguzie, kwani umma wako hawezi hilo. Fa inni qad khabartu an-nasa qablaka balawtu bani israila wa alajtum ashadda mu'alajati ala anna min hadha fadhafu anhu wa tarakuhu. Musa akasema mimi nimewanja Bani Israili kabla yako na walipewa idadi chache kuliko walizopewa, lakini walishindwa na akaiacha. Israeli walikuwa wamepewa raka mbili asubuhi na raka mbili jioni, lakini walishindwa. Je, umma wako watawezana? Fa ummatuka adhafu ajsadan wa abdana wa quluban wa absaran wa asma'an, na umma wako ni udhaifu zaidi kimwili, kinyoyo na macho, masikio. Fatafata nabiyu sallallahu alaihi wasallam ila Jibril yastashiru fa ashara ilayhi Jibril an na'am in shi'ta farji. Na mtume akamgeukia Jibril akitaka ishara kwa Jibril, Jibril akamwambia ukitaka rudi. Mtume akarudi. Faraja sari'an hata intaha ila shajaratin faghashatu sahabatu wa khara sajida. Mtume akarudi mpaka kakoma kwa mti, kamfunika yeye wingu, kisha mtume akapomoka ala kusujudu. Thumma qala, akasema rabbi khaffif an ummati fa inna adhafu umami qala wada'tu anhum khamsan. Mtume akasema ewe Mola wangu wapunguzie umma wangu, kwani umma wangu ni wadhaifu zaidi kulinganishwa na umma wengine. Mwenyezi Mungu akasema nimewapunguzia 5. Thumma jara sahabatu, kisha likaondoka lile wingu. Waraja ila Musa faqala wada anni khamsan faqala irji ila rabbika fas'alhu takhfifa fa inna ummataka la tutiqu dhalik falam yazal yarji'u baina Musa wa baina rabbi yuhattu anhu khamsan khamsan. Kisha mtume akarudi kwa Musa akamwambia kwamba Mola wangu amenipunguzia sala 5. Musa akamwambia rudi kwa Mola wako umuombe tena kupunguzie. Na mtume akuacha akirudi baina Musa na Mola wake, baina Musa na Mola wake akipunguziwa 5 5. Hata qala Allah ya Muhammad qala labbaika qala man kunna khamsu salawatin kullu yawmin wa layla kullu salatin bi ashri fatilka 50 salatan. Mpaka akasema Mwenyezi Mungu, ee Muhammad, hizo ni sala 5 kila usiku na mchana, na kila sala moja ni sawa sawa na 10, basi itakuwa 50. Haibadilishi kauli mbele yangu wala haifuti kitabu changu. Kisha akasema Allah man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabtu lahu hasanatan fa in amilha katabtu ashratan wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha lam tuktab alayhi shay'an fa in amilha katabtu sayyi'atan wahidatan wanjalat. Kisha akasema Allah mwenye kuwa na hamu na kufanya jambo mema kisha kulifanya nitamwandikia mema moja, na akilifanya nitamwandikia mara 10. Na mwenye kuwa na hamu kufanya jambo ovu kisha kulifanya hataandikiwa chochote, na akilifanya ataandikiwa ovu moja. Fanazala hata intaha ila Musa faakhbarahu faqala irji ila rabbika fas'alhu takhfifa fa inna ummataka la tutiqu dhalik qala qad raja'tu rabbi hatta stahyaitu minhu walakin arda wa aslam. Kisha mtume akashuka mpaka akakuja kwa Musa, akamwelezea Musa, akamwambia rudi kwa Mola wako muulize akupunguzie, kwani umma wako hawezi hili. Mtume akasema nimemrejelea Mola wangu mara nyingi mpaka nikaona haya kumrejelea tena, nimeridhia na nimepokea. Fanada munadin an qad amdaitu faridati wa khafaftu an ibadi, na akaita mwenye kuita kwamba nimepitisha faradhi yangu na nimewahafifishia umma wangu. Faqala Musa ibid bismillah, kisha Musa akamwambia mtume poromoka marudi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wala yamur ala malai min malaikati illa qalu alayka bilhijamati wa fi riwayatin mur ummataka bilhijama. Na mtume hakupita kwa viumbe kwa malaika ila akimwambia kwamba juu yako lazimishe kuumika, na katika riwaya nyingine waamrishe umma wako kwa kuumika. Thumma hadara, kisha mtume akashuka. Faqala Jibril mali lam ata ahla samai illa rahabun bi wa dhahiku li khayra wahidin salamtu alayhi farada alayhi salam warhaba bi wa da'ali wa lam yadhhak li. Kisha mtume akamwambia Jibril, kwa nini mimi sikuwapitia watu wa mbinguni ila wakinipongeza wakiniombea, isipokuwa mmoja nimemsalimia akanirudishia salamu akanipongeza na akaniombea, lakini hakunichekea. Faqala dhalika Malik khazinu nar lam yadhhak mundu khuliqa walau dhahika li ahadin wa dhahika laka. Akasema Jibril, huyo ni Malik, ni mshika hazina wa moto, hakucheka tangu aumbwe, leo angecheka basi angekuchekea bwana mtume. Falamma nazala samai dunya nadhara ila asfala minhu fa idha huwa birahjin wa dukhanin wa aswatin. Na mtume aliposhuka kwa mbingu ya dunia kuangalia chini akaona sauti na moshi nyingi. Akasema mtume kumuuliza Jibril, nini hii? Jibril akasema qala hadhihi shayatinu yahumuna ala uyuni bani adama la yatafakkaruna fi malakuti samai wal ardi. Akasema hizi hawa ni mashaitani wakiziba macho ya binadamu, hawafikiri katika ufalme wa mbingu na ardhi.
Walaula dhalika la ra'au ajabu, lau kama si hilo kujibiwa kwao wangeona maajabu. Thumma rakiba munsarifan famara bi'irin liquraish bimakani kadha wa kadha, kisha Mtume akapanda ala kurudi akapita kwa msafara wa Quraishi kwa sehemu kadha wa kadha. Fafiha jamalun alayhi qararatani, qaratu sauda wa qaratu baida, na kulikuwa na ngamia mwenye masogi mawili, moja nyeusi na moja nyeupe. Falamma hadha al-ira nafarat istidarat wa sara dhalika al-ba'ir wankasar, na Mtume alipoelekea ile msafara ilitoroka ile ngamia na ikashikwa na kifafa na ikavunjika ile ngamia. Wa mara bi'irin qad adu ba'ira lahum hazamahu banu fulani fasalama alayhim faqala ba'dhum hadha sawtu Muhammad thumma ata ila ashabi qubayla subhi bi Makkah. Kisha akapita kwa msafara ambao umepotea ngamia wao, wamekusanya banu fulani, kisha akawasalimia na akamrejeshea salamu, akasema baadhi yao, kisha akamsalimia na akasema baadhi yao, hii ni sauti ya Muhammad. Kisha akakuja kwa masahaba zake kabla ya asubuhi kwa Makka.
Pindi kulipopambazuka akakata na akajua kwamba watu wamemkadhibisha yeye, akakaa mwenye huzuni, akapita kwake yeye adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahal, akamjia mpaka akakaa karibu naye, akasema kumwambia yeye Mtume kama mwenye kumfanyia istihza, je, kuna jambo? Akasema ndiyo. Akasema ni lipi? Akasema nimepelekwa usiku. Akasema mpaka wapi? Akasema mpaka jumba la Makdis. Akasema kisha ukapambarukiwa baina ya migongo yetu? Akasema ndiyo. Na wala hakuona kwamba yeye anamkadhibisha kwa kuhofia kwamba yeye anampinga maneno yake, akiwaita watu wake. Akasema, je, waona nikiita watu wako utawaelezea kile ulichonielezea? Akasema ndiyo. Akasema, enyi mkusanyiko wa Bani Kaabi, kijana cha Luai, njoni. Wakakusanyika kwa haraka kwake yeye makao, wakaja mpaka wakakaa mbele ya hao. Akasema, eleza watu wako kwa kile ulichonielezea kwa mimi. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, hakika yangu mimi nimepelekwa usiku. Wakasema mpaka wapi? Akasema mpaka jumba la Makdis. Wakasema kisha ukapambauzukiwa baina ya migongo yetu? Akasema ndiyo. Miongoni mwao walikuwa ni wenye kupiga kusi, na miongoni mwao walikuwa ni wenye kuweka mikono yao kichwani na wenye kwa kustaajabu na kupiga kelele na wakilifanya kubwa hili. Akasema Mut'im kijana cha Adi, mambo yako yote kabla leo yalikuwa ni sahali, isipokuwa neno lako la leo. Hakika yangu mimi nakushuhudia kwamba wewe ni mwongo. Sisi twapiga maini ya ngamia katika jumba la Makdis, kwenda ni mwezi na kurudi ni mwezi. Wadai kwamba wewe umeijilia hiyo katika usiku. Na hapa kwa Lata na Uzza siwezi kukusadikisha. Akasema Abubakar, ewe Mut'im, ni ubaya ulioje kwa ulichokisema kwa kijana ndugu yako. Umemkabili kwa uovu na ukamkadhibisha. Mimi nashuhudia kwamba yeye ni mkweli. Wakasema, ewe Muhammad, tusifie sisi jumba la Makdis, vipi jengo lake na vipi pambo lake na vipi ukaribu wake kutokamana na jabali, na katika watu walioenda kwa hilo jumba. Akawa anawasifia wao jengo lake ni kadhaa na pambo lake ni kadhaa na ukaribu wake kutokamana na jabali ni kadhaa. Hakuacha kulisifu kwa wao mpaka akadanganikiwa kwake yeye kusifu, akafanya dhiki kufanya dhiki ambako hakufanya dhiki mfano wake.
Akaletewa kwa msikiti na yeye anauangalia mpaka ukaletwa karibu na nyumba ya Aqil au Aqab. Wakasema, ni milango mingapi ipo katika msikiti? Na wala hakuwa na idadi yake. Akajaliwa ni mwenye kuiangalia na akihesabu mlango mlango, kisha anawajuza watu. Na Abubakari anamwambia, umesema kweli, umesema kweli, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakasema watu, ama kusifu, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika amepata. Kisha wakasema kumwambia Abubakar, wamswadikisha yeye kwamba yeye ameenda usiku mpaka jumba la Maqdis, kisha akaja kabla ya asubuhi? Akasema ndiyo, mimi namswadikisha yeye kwa yale ambayo kwamba yako mbali zaidi min dhalika, kutokamana na hilo. Namswadikisha kwa habari za mbinguni katika asubuhi na au jioni. Kwa hilo akaitwa Abubakar kuwa ni Siddiqi. Kisha wakasema, ewe Muhammad, tuelezee sisi kutokamana na msafara. Akasema, nikaletewa msafara wa Bani fulani katika sehemu ya Rauhai, hakika wamepoteza ngamia wao, wakaenda katika kumtafuta. Nikakoma ila katika msafara na wala sikuwa katika huo miongoni mwao mtu yoyote. Na walikuwa na glasi ya maji, kisha nikanywa kutokamana na hiyo glasi. Kisha nikakoma katika msafara wa Bani fulani katika sehemu kadhaa wa kadhaa, na ndani yake kuna ngamia mwekundu ambaye kwamba ana sogi jeusi na sogi jeupe. Pindi nilipokurubia msafara huo, akakimbia na akashikwa na kifafa ngamia huyo na akavunjika. Kisha nikakoma katika msafara wa Bani fulani katika Taniani. Wanamtanguliza ngamia wa rangi ya jivu, juu yake ana doa jeusi na masogi mawili meusi. Haya huyo atokeza juu yao katika upande wa Thania. Wakasema, na ni wakati gani utakuja? Akasema, siku ya Jumatano. Pindi ilipofika siku hiyo, wakatokeza Makuraishi wakisubiria msafara. Hakika umepatia mgongo mchana na wala haukuja. Akaomba Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie juu yake, wazidishiwe kwa wao katika mchana jisa, na likafungwa kwa wao jua mpaka ulipotokeza msafara. Kisha wakaupokea wakasema, je, kumepotea kwenu nyinyi ngamia? Wakasema ndiyo. Akasema, wakauliza msafara mwingine, wakasema, je, kumevunjika kwenu nyinyi ngamia mwekundu? Wakasema ndiyo. Wakasema, na je, kuna mmoja wenu alikuwa na kibakuli cha maji? Akasema mtu, mimi wallahi nilikuwa nacho na wala sikuyanywa, na wala hakuyanywa mmoja kutokamana na sisi, wala hayakumwagwa katika ardhi. Wakamsingizia kwa uchawi, wakasema amesadikisha Walid. Akashukisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatukujalia sisi ndoto ambayo kwamba tumekuonesha ila ni fitna kwa waja.
نعبد وإياك نستعين.